Kamati ya Amani ya Kitaifa Zanzibar leo imekutana na mgombea urais wa Zanzibar kupitia tiketi ya ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad nyumbani kwake Mbweni, nje kidogo ya jiji la Zanzibar. Wakizungumza na waandishi wa habari kwa niaba ya kamati mara baada ya kikao hicho kilichodumu takriban saa 1:15, mwenyekiti wa kamati hiyo Salum Mohamed Hassan na Maalim Seif Sharif walikuwa na haya.
Amani ya Kitaifa. Leo tunashukuru tumekuja kwa Mheshimiwa Maalim Seif. Tumekuja, tulimwandikia barua, bahati nzuri alitukubalia kuja kumuona, na tuliwahi kukutana pia na Maalim Seif 2015 kama hivi baada ya uchaguzi, na leo pia tumekuja kukutana naye kwa lengo la kuja kubadilishana mawazo mambo mbalimbali yanayohusiana na nchi yetu, hasa swala zima la kujitahidi kutunza amani na utulivu wa nchi yetu kuelekea uchaguzi. Tunashukuru sana, tunamshukuru sana Mheshimiwa Maalim, ametupokea, tumezungumza naye, ametusikiliza, tumebadilishana mawazo na tumeondokeana kwa pande zote mbili, kwa upande wake na kwa upande wa kamati, kwenda kuendeleza jitihada za wadau mbalimbali wengine wa uchaguzi katika kufikia malengo ya kuendelea kudumisha amani ya nchi yetu kwa kuzizungumza changamoto mbalimbali za kisiasa na za kichaguzi ili tuweze kufikia malengo, ili nchi yetu endelee kuwa na amani na umoja na mshikamano baina yetu.
Kamati iliniandikia barua kwamba wanaomba tuonane kujadili masuala ya amani katika nchi, hasa kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa 2020. Niliwakubalia na leo nimekutana hapa. Nawashukuru sana. Namshukuru mwenyekiti, nashukuru makamu mwenyekiti na wajumbe wote. Tumekuwa wazi. Wao wamekuwa wazi kwangu na mimi nimekuwa wazi kwao. Na tumekubaliana kwamba hii sio mara ya mwisho. Bado kuna nafasi ya kuonana. Kuna mambo mimi nitatafakari, lakini kuna mambo vile vile kamati watatafakari. Sasa ikionekana kuna haja tukutane tena, tutakutana tena. Na kama alivyosema kwamba wanakwenda kwa wadau wengine wakubwa katika suala hili. Kwa hivyo suala kubwa kama alivyosema ni amani, lakini na sisi tumesisitiza suala la haki. Bila amani, bila haki, amani ni tabu sana kupatikana. Kwa hivyo tumesisitiza katika mbio zetu zote tujitahidi tuone haki inasimama. Asante.
Mbali na mambo mengine, kikao hicho kina lengo la kupunguza joto la kisiasa lililoanza kupanda kwa viongozi na wafuasi wa vyama vya siasa. Mkutano huo unajiri ikiwa mgombea huyo akianza kutumikia adhabu ya kutofanya mikutano ya kampeni kwa muda wa siku 5 kutoka katika kamati ya maadili ya Tume ya Uchaguzi Zanzibar kuanzia tarehe 16 hadi 20 ya mwezi huu wa 10 mwaka 2020. Mkutano huo umekuja ikiwa ni siku 12 kabla ya uchaguzi mkuu wa Tanzania wa Oktoba 28, 2020. Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili wa mwanzo kupata habari zetu usikose kusubscribe, kushare, kulike na kutoa maoni yako. Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.